Kama nilivyosema, leo tunaenda kujifunza ama kubadilishana mawazo juu ya namna ya kujiwekea malengo binafsi. Malengo ni kama dira ama ramani ama barabara ambayo inakuonyesha njia ya namna ya kufikia mafanikio ambayo umeyapanga. Kwa bahati mbaya sana, mara nyingi watu tumekuwa tukifananisha ndoto, mawazo tulionayo na malengo, na kimsingi sio kweli. Kwa hiyo leo tutajifunza hatua za kujiwekea malengo. Jambo la kwanza ni lazima kwanza utambue lengo. Huwezi kufikia lengo kama hauna lengo maalum. Lengo ni kile kitu ambacho umekipanga kwamba ukikitimiza wewe inasaidia kujibu mahitaji yako ya msingi. Kwa mfano, inaweza ikawa lengo la mtu ni kusoma labda tuseme mpaka level ya degree. Hilo ni lengo. Inawezekana lengo la mtu ni kuanzisha biashara ama kampuni labda ya usafirishaji, ama kuanzisha labda huduma fulani, labda huduma ya tuseme labda huduma ya kufundisha watu. Hilo ni lengo. Lakini inawezekana pia lengo la mtu ni kupata ajira tuseme. Hilo ni lengo. Kwa kitu cha kwanza cha kutakiwa kutambua ili uwe na malengo mazuri, kuweza kufikia malengo mazuri, ni lazima kwanza utambue unataka kufika wapi. Mara nyingi tumekuwa tunafanya mambo mengi sana na hatufanikiwi, tunatumia nguvu nyingi sana na hatufanikiwi kwa vile tunajaribu kufanya kila kitu. Lakini jambo la pili, baada ya kutambua lengo, unatakiwa sasa kutambua kuna faida gani kwenye hilo lengo. Ukitambua faida ambayo utapata baada ya kutimiza hilo lengo, ni rahisi kupata nguvu na uvumilivu na juhudi za kuweza kupambana ili kuweza kutimiza hilo lengo. Kwa mfano, kama wewe umeona lengo lako ukisoma unapata kazi, ukisoma unapata ajira na unapata fedha, ni lazima kwa namna yoyote utatumia juhudi kubwa sana ili kuweza kutimiza lile lengo. Lakini mara nyingi tumekuwa tunapambana kutimiza malengo ambayo hayana faida. Hasa kama huoni faida ya lengo, maanake lazima ni rahisi kukata tamaa. Swala la tatu ni kutambua changamoto ambazo unaweza ukakutana nayo unavyokuwa unatimiza hayo malengo. Kwa mfano, unataka kuwa mfanyabiashara, ni lazima ujue kabisa kwamba kuna changamoto ambazo utakutana nazo njiani. Lazima ujue kabla, ili ujue namna ya kujipanga kukabiliana na changamoto. Kwa mfano, kama ni biashara, kuna wakati mwingine kufilisika, kuna wakati mwingine kuibiwa, kuna wakati mwingine kukosa, kuna wakati mwingine biashara tu inaweza ikayumba kwa namna yoyote. Sasa ukijua mapema ni rahisi kujipanga kisaikolojia, ni rahisi pia hata kuweka baadhi ya vitu ambavyo vina uwezo wa kukusaidia kipindi unavyopitia kwenye vikwazo hivyo. Swala la nne ni lazima ujue, utambue maarifa, uzoefu na ujuzi sahihi ambao unatakiwa kuwa nao ili kuweza kufikia lengo ulilokusudia. Mara nyingi tumekuwa tukifanya mambo mengi, tukitumia nguvu kubwa sana, Na bado tukapata matokeo madogo kwa vile hatuna ufahamu juu ya mambo tunayoyafanya. Unaweza ukajikuta wewe tuseme ni mfugaji, ni mkulima, lakini hauna elimu sahihi ama ujuzi sahihi juu ya masuala ya kilimo. Wewe unalima tu, hujui soko liko wapi, hujui hata wakati mwingine hali ya hewa inakuwaje, hujui soko linahitaji nini. Kwa wakati mwingine unapokuwa na malengo, ni lazima kwenye ile lengo uhakikishe kwamba una ujuzi na uzoefu wa kutosha. Na niseme tu hivi kwamba mara nyingi watu tunajua tufanye nini, yani tunajua tufanye nini, lakini kinachokosekana hatujui tufanye vipi. Maarifa na uzoefu ndio vitu ambavyo vinatufanya kujua tufanye mambo kwa namna gani, kwa ufanisi upi. Ndio maana unakuta biashara nyingi, huduma tunazotoa, mambo mengi tunayoyafanya, mara nyingi yanafanyika ili mradi, sio kwa ubora wa hali ya juu, maana tunafanya kwa nguvu, kwa kutumia nguvu zaidi badala ya maarifa na akili. Jambo lingine la tano, lazima utambue rasilimali zitakazo kufanya wewe kuweza kufikia lengo lako. Kuna rasilimali watu, kuna rasilimali fedha, kuna wakati mwingine mazingira. Kwa mfano, niseme tu mfano upande wangu, leo hii mimi ni mshauri wa masuala ya uchumi na mipango. Kuna wakati mwingine niliingia gharama kubwa sana ya kukubali kukaa chini ya watu ambao wamenitangulia kwenye fani nilionayo mimi, kwenye taaluma nilionayo mimi. Kuna wakati mwingine nililipia semina nyingi za gharama ili tu niweze kuhakikisha kwamba napata maarifa sahihi ya kunisaidia kuweza kutimiza lengo langu la kuwa mshauri wa masuala ya uchumi. Kwa hiyo watu lazima, unapokuwa na lengo, lazima utambue makundi ya kufanya nao kazi. Kwa mfano, umeanzisha biashara ama kampuni ama huduma yoyote, unaona kabisa inahitaji maarifa, inahitaji fedha. Ni lazima wakati mwingine ujitahidi kuwa karibu, watafute watu ambao watakusaidia wewe kutimiza hilo lengo. Mfano, kama ni biashara, lazima uhakikishe kwamba upo karibu na wadau wa maendeleo, kwa mfano benki. Ili wakati mwingine ukihitaji mtaji, yale mabenki yawe rahisi kukusaidia. Ukihitaji, lazima pia wakati mwingine ujitahidi kuwa karibu na taasisi ambazo zinatoa ujuzi ama watu ambao wana ujuzi ambao unahitajika katika ile biashara yako, ili unavyowahitaji uwe karibu nao. Kwa mfano wanasheria, wachumi, wahasibu na watu wengine ambao wana uwezo wa kukupush kufikia lengo lako kwa ufanisi zaidi. Swala la sita ni mpango kazi. Lengo kama halina mpango kazi ni sawa na ndoto. Kwa mara nyingi kupanga ni rahisi, kusema ni rahisi, lakini kama hauna mpango kazi ni sawa ni bado unaota, bado ni ndoto kabisa, bado ni mawazo. Kwa ukishaweka malengo yako vizuri, sasa unaandaa mpango kazi kwamba ninafanikishaje. Mpango kazi unakusababishia wewe kujipima. Kama nataka kupata kununua tuseme labda tuseme kiwanja baada ya miaka 5 au 2, lazima uweke kwamba ninanunuaje, napataje hizo fedha. Kama ni kuanza kujiwekea akiba kila mwezi, basi utaweka. Kama ni kupunguza matumizi yako ya kawaida, utapunguza. Kwa hiyo mpango kazi unakusaidia kujitathmini kila baada ya muda fulani, kwamba umeanza lini, umefikia wapi, changamoto ni zipi na unafanyaje ili uweze kutimiza kufikia lengo. Mpango kazi mara nyingi watu wengi hatuna. Tumekuwa tukiongea story nyingi tu, mipango mingi, lakini hatuna mipango mikakati au mpango kazi.